Zaidi ya kile kinachoonekana, ni zaidi ya watu wanachosema, ni zaidi ya ulimwengu unavyoona, ni zaidi ya unavyohisi. Unahisi mgonjwa, mwili wako anakuambia ni mgonjwa, lakini angalia neno linakwambiaje, ambalo ndio roho linakwambia kwa kupigwa kwa Yesu umepona. Utakiwi kwanza kuangalia mwili unasema nini, angalia neno ambaye ni roho. Uliamini neno, ukiliamini neno, haijalishi ugonjwa ni kama unaendelea. Usiangalie kinachoendelea nje, endelea kuangalia kile Mungu alichosema. Alichosema lazima kitimie. Kuishi kwa roho, enendeni kwa roho, wala hautatimiza kamwe tamaa za mwili. Na haya ndio yanaitwa maisha ya nini? Maisha ya imani. Unajua wengi hawajui maisha ya imani ni maisha gani? Maisha ya imani ni maisha ya kuishi kwenye neno, kwa sababu imani yoyote ile ya Mungu chanzo chake ni nini? Ni kusikia.